Ilikuwa kwa kibox fulani hivi inakaa kama ile ya ring, lakini ilikuwa ni hii bracelet, na nilifurahi because nilianzisha kitu in less than a week, kila mtu anaimba NzeleFleva, NzeleFleva, that means wamekubali. So shabiki wangu akaamua kuniletea bracelet ya NzeleFleva, nilisikia raha sana.
Vizuri sana.
Nilisikia raha sana, yani nikioga, nikilala, nikifanya nini siwezi toa.
Au sio?
Yeah, siwezi toa. Kuna wakati nilikuwa na show Kambe usiku na mchana nimekuwa mjana heri kule sehemu za kwetu. Nilipata challenge sana, gari ilipata breakdown hapo Kijitanga saa 2 usiku. Ilibidi tuanze show saa 6 saa 7 usiku. Ilikuwa complain complain mpaka sasa hivi nafikiri zile za Kambe kidogo nani jina langu halikuwa vizuri sana. Lakini nafanya kazi kwa club. Wengine tumelelewa katika familia za jamii za kidini sana za Kikristo. So unapata uko club watu wanalewa, wanarusha maneno yale matusi matusi, alafu pia naye wanadada ndio hao, alafu sisi pia hatujalelewa hivyo, unaelewa? So ni challenge ambazo zimetuandama sana, lakini nashukuru Mungu tuna overcome. Je, wakichanganyikiwa hivyo because mzee amesema muziki haitwi Bango, Bango ni bendi yake, muziki yao hao wataita vipi? Unaelewa? So because sitaki wachanganyikiwe, acha wakuja wakijua kama hii muziki wanayofanya ni aina ya NzeleFleva. So mimi nawawakilisha, nimewatolea hiyo genre mpya, nikaita NzeleFleva, na nashukuru sasa in less than one week imeenda na watu wamekubali sana.
Hapo kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuz Show na kama kawaida tunakwambia tupo mitaani kukuletea story ambazo zinakuinspire. Na leo hii by the way tuko ndani ya Kavenya, Kilifi County by the way, na tumekuja kwa sababu leo ni siku kubwa duniani. Mkubwa Mr. Manu Bayaz nataka tuambie anajisikiaje. Leo ana furaha sana. Inakuwaje bro?
Takala kushomera moyo beata picha kuona, oh, unalilumiza unalalagawe unalilumiza unanalagawe. Oh yes, Mr. Oh yes, aka Manu Bayaz, aka Mr. NzeleFleva. Yeah.
Mr. NzeleFleva.
Oh yes.
Mwanzo mimi nafurahi sana kukuona hapa na mwanzo wacha nikupe maua, hongera sana kwa kupiga miaka 5. Miaka 5 bro. So rahisi.
Yeah, asante. Asante bro.
Mtu anajua watu wengi wakisikia miaka 5 wanadhania labda ni kuamuka tu na kuenda mwaka moja, mwaka mbili, mwaka mbili mpaka miaka 5. Imekuchukua ama imekugharimu nini by the way mpaka ikafika hiyo miaka 5 mpaka leo mnasherehekea hii siku?
Imechukua gharama, dedication. Tumevumilia, tumejitahidi, lakini sasa hivi 5 years later tuko vizuri. Msenangu the band inaendelea vizuri, tuko na sound yetu, tuko na gari yetu, tuko na studio yetu. Nashukuru Mungu.
Watu wamefurika sana, mashabiki wamefurika sana leo kwa sababu ya hii siku. Of course ni kwa sababu ya upendo.
Yeah.
How do you feel? Una feel vipi kwa moyo ukiona watu wamekuja? Lengo kuu likuja kusherehekea ama kushabikia na pia kucelebrate na nyinyi.
Of course I feel good kwa sababu gani? Show event hii nimepanga chini ya wiki moja, sababu nilitangaza tu last week, so nilikuwa na wiki moja ya kupanga, kutangaza, kupanga, kutangaza, kupanga hadi sasa hivi ukiona turnout iko hivyo, na inamaanisha kwamba mashabiki wetu wanatufuatilia sana kwanza mitandaoni, because siku hizi hatu post hatubandiki maposters kwa barabara ama mjini nini nini, tunategemea mitandao kusukuma events zetu. So inamaanisha kwamba mashabiki wetu wanatufuatilia sana kwanza, na pia wanatupenda. That's why unaona sasa ni saa 5, maybe saa 6 haijafika, lakini ndani kumejaa, nje kumejaa, na Mungu ametenda.
Okay.
Nashukuru sana.
Of course najua wewe ni baadhi ya msanii ambaye anafuatiliwa sana by the way kwenye huu muziki. Na hongera sana, juzi tumeona umepiga milioni 1 kwenye Nigeria hiyo story. How was the feeling mwanzo?
I feel good. Unajua kufikisha 1M kwa wimbo video moja kwa YouTube si kitu ya kushangaza kwa wengine, kwa sababu fields zingine zimeendelea sana. Unajua kuna wasanii ambao kwa mfano Bongo Flava kwa mfano anaweza toa ngoma leo na ifikishe 1M leo, kwa sababu game yao iko mbele sana zaidi kuliko yetu. Lakini huku kwetu kwa muziki yetu ya NzeleFleva ama tuseme hata muziki ya Bango kwa ujumla ni ngumu sana kufikia hapo, na wengi hata video zenyewe hawafanyi. So mimi nilikuwa na kila sababu ya kucelebrate kwa sababu ni kitu ambayo ni adimu katika industry yetu ya NzeleFleva na Bango kwa ujumla. Yeah.
Baada ya hiyo siku ndo time pia ukakama na jina NzeleFleva. Ni kitu gani kilikuja kwa akili yako mpaka ukasema bana wacha tulete idea fulani ya NzeleFleva, jina kama hii pia na mziki pia na jina ya mziki kama huu?
Ni kwa sababu unaona vile muziki ya kizazi kipya ni kama imechanganyikiwa fulani hivi, ni kwa sababu hawana sound. Hawana sound. Unaona kama wabongo Wanaita muziki wao Bongo Flava. Wasanii wetu wa kizazi kipya wa Mombasa ama Kenya kwa ujumla, muziki wao wewe wanauita vipi? Kama wewe unajua wanauitaje?
Mziki wa
Wa kizazi kipya wa Kenya.
kizazi kipya kuna gengeton,
Tuko na jina gani? Yeah. Na Mombasa.
kuna bongo, kuna nini?
Huwezi ita bongo muziki ambao kwa Mombasa, unaelewa?
Bongo
So muziki wa kizazi kipya ya Mombasa na Kenya kwa ujumla hawana sound original yao. So wanaimba muziki ambayo inafanana na Bongo Flava, lakini hapa tuko Bongo, tuko Kenya na pia tuko Mombasa. So nikaona tukiacha hali iende venye iko sasa hivi, tulikuwa tunajivunia kwamba muziki tunaita Bango. Sasa hivi mzee amejitokeza akasema kwamba Bango ni bendi yake. So tumebakia kwamba hatuna sound yetu, hatuna style yetu. That's why nikakuja na style ya NzeleFleva ili kwamba wasanii wanaofanya kazi, wanaofanya muziki wangu kama wangu wapate njia, wapate mwelekeo. Because unaona tukiwa hivi tunajiona wadogo, lakini kuna watu ambao tunawa inspire hapa chini. Je, wakichanganyikiwa hivyo because mzee amesema muziki haitwi Bango, Bango ni bendi yake, muziki yao hawa wataita vipi? Unaelewa? So because sitaki wachanganyikiwe, acha wakuja wakijua kama hii muziki wanayofanya ni aina ya NzeleFleva. So mimi nawakilisha, nimewatolea hiyo genre mpya, nikaita NzeleFleva, na nashukuru sasa in less than one week imeenda na watu wamekubali sana.
Okay, of course kuna watu ambao wamekubali na pia of course kuna watu ambao wamepinga.
Yeah.
Labda feedback imekuwaje? Feedback unaionaje kwa ground imekuwaje?
Majority wana support. Majority wana support, na wanaopinga labda tuseme ni huwezi kosa wapinzani katika kila jambo, na wapinzani huwa wanafanya ujitume zaidi, unaelewa? So mimi watu wakipinga huwa najaribu kufuatilia ni kwa nini wanapinga. So wengi wanasema hapana, NzeleFleva hatuitaki, tunataka muziki uendelee kuitwa Bango.
Uitwe Bango.
Lakini mzee Ngala mwenyewe amesema kwamba Bango ni bendi yake, hataki sisi tutumie jina la Bango. So wewe tutalazimisha vipi muziki wetu kuita Bango? So tukasema hapana, haina haja tuanze kuhangaika huku na huku. Wacha ni create kitu ambayo the upcoming artists watakuwa chini ya mwavuli wa NzeleFleva. Atakayetaka tuende pamoja, ambaye hataki then ataform kitu yake, lakini ajue the more kila mtu anaform kitu yake, the more tunazidi kuchanganyikiwa. So ni vizuri tu wakubali, wa embrace na tuende njia moja. Yep.
Tumekuwa tukiona tofauti sana kwenye show zako ama show nyingi ambazo mlikuwa mkifanya sana na band na band na band. Na lakini leo tunaona kuna utofauti pia fulani. Umeweza kumshirikisha mtoto wa kike Adasa. Labda ulifikiriaje ukaona acha tumweke pia kwenye hii siku hii ya kusherehekea leo?
Ni kwa sababu Adasa pia amenionyesha support sana. Nimefanya naye kazi kama mbili hivi ama tatu tuseme, kwa sababu because ya kwanza ni kazi ambayo nilimshirikisha yeye, inaitwa Nimependwa Tena, ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi, especially YouTube kwa live performance inafanya poa. Secondly, kuna ngoma ambayo yeye amenishirikisha haijatoka, naamini itakuwa kwa EP yake ambayo anaizindua mwezi huu, ya inaitwa Nirichika, nimemwekea verse juzi. Na pia katika nyimbo yangu ambayo imehit sana ndio ina trend, Jamani Moyo, kuna sauti yake pale. So nimeshirikiana naye kwa kazi kadhaa, ame feel like niko na potential, na mimi pia nime feel like ni the right person wa upande ule wa kizazi kipya ambaye naweza fanya naye kazi kwa urahisi sana. So nikaona mbona nisimshirikishe katika event ya leo. Alafu pia kuna wakati nilifanya event na yeye hapa Kavenya, ikafanya vizuri sana. So nikaamua kumleta tena kwa sababu mashabiki walikuwa wamemtamani. Yep.
Ukiwa na uwezekano wa kumweka sasa kwa band rasmi, unaweza mweka?
No, unless yeye mwenyewe apende, because sijui program yake, yako na management, ako na team ambayo anafanya nao kazi. So kusema tu akuje kwa band,
Akija akapenda, akasema mimi ningetaka sana kujoin band yako.
akitaka sawa, si kama band member, lakini maybe kama tunaenda place kupiga, tuko na yeye kama guest artist, it's okay, lakini kama band member I don't think. Yeah, because nyimbo zetu nyingi hizi za NzeleFleva hatuhitaji sana wanawake. Yeah? Nyimbo ambazo zinaongozwa na wanawake ni nyimbo chache sana. So itakuwa ni kujiongezea gharama, nasema hivyo. Yeah.
Okay, leo of course mashabiki wanatarajia makubwa sana na mengi sana, labda ni kitu gani ambacho labda mmetupangia, labda pia kando na leo of course najua kuna vitu vingi mmepangia sasa, labda kuna mabadiliko yote ama labda leo ni kitu gani ambao tunatarajia leo kukipata?
Yapo mengi kwa sababu sasa hivi kuna nimeachia video, nimeachia trailer ya video ya fair yangu.
Fare yangu ambayo iko tayari, lakini sikutaka kuifinyilia kwa program za leo, niachilie leo. So nikaamua niibane kidogo, maybe nitaachilia mwezi nani, next week. Yeah, maybe next week ndio naweza kuiachilia. Yeah, so kuna mengi kibao, niko na audios kibao, niko na videos kibao ambazo nimewaandalia watu wangu, lakini nitawapatia kitu kimoja kimoja kwa wakati wake. Because sasa hivi leo tuna celebrate, leo celebration, tuna celebrate miaka 5 tangu kuanzisha kwa Msenangu the band. So maybe wiki ijayo watu watakuwa wamesherehekea, wametulia na wabwagia video na naendelea kuwalisha. Unajua kama wewe ni kiongozi wa familia lazima ujue watu wangu wanakula nini leo. Lazima balance diet, eh. Unajua leo wamekula nini? Leo hawezi kula sukuma leo, kesho tunakula sukuma, kesho tunakula sukuma, unaelewa? So utawalisha leo sukuma, kesho walishe samaki, kesho utawalishe nyama. So leo tuna celebrate anniversary 5 Msenangu Band, Msenangu the Band at 5. Kesho nawaachilia video mpya, kesho kutwa nawaachilia audio mpya, hivyo hivyo. Yep.
So sasa tumesherehekea miaka 5, labda baada ya miaka kama ingine inakuja miwili mitatu zaidi, labda Msenangu Band tuione wapi?
Mbali sana because sasa hivi tulipo sasa hivi si penye tulikuwa miaka 5 iliyopita. Hata ukiangalia picha zenyewe za miaka hiyo tulikuwa tunakaa ni kama tumedhoofika dhofika fulani. Lakini sasa hivi unaona tuko sawa.
Umechoka sana. Naona mambo poa, si mbaya.
Yeah? Ah, tuko vizuri. So miaka 5 ijayo tutakuwa tuko vizuri. Natarajia tutakuwa tumetajirika, tuko na tajiri wa akili, tuko na utajiri wa mali, tuko na tajiri wa material because tunafanya muziki lakini hatufanyi muziki ili kwamba tufurahishe mashabiki na tuondoke bila. Unaelewa? Tunataka kutengeneza hela, tujenge. So hata mimi I'm looking forward nione watu wangu, vijana wangu wanakaa vipi hata kwao nyumbani. Najua hainihusu lakini ningependa kuona kwamba vijana wangu wanaishi maisha kama yangu ama zaidi hata ya yangu. Unaelewa? So kuna vitu ambazo nafanya chini ya maji na wasupport. Mtu ananiambia bro, kuna hiki na hiki, maybe niko na kaplot mahali fulani nataka kununua lakini nimelemewa hapa na hapa. Kama niko na uwezo nasaidia. Unaelewa? Na kama sina uwezo wa hela namshauri hapo fanya hivi. Unataka kule hiki kitu lakini kwa wakati huu hatuko vizuri, vumilia kidogo tuangalie mwaka ujao. So mbali na maisha ya kimuziki, tunaangalia pia maisha ya kifamilia. Yeah.
Okay, najua karibu tuingie kwenye performance. Juzi nimeona pia umeposti ukawa unamtagi madam ule wa Tafcom Designs.
Yep.
Ukawa unasema kwamba ulisubiri sana, alikwambia kuna deal anafaa kusubiri jina, nadhani ambassador hajakuita. Lakini bado.
Yeah, tulikuwa na mpango fulani na kampuni ya Tafcom. Nilikuwa nikuwe brand ambassador kitambo kitambo. Lakini unajua kila kitu huwa ni mipango. Yeye ni CEO Tafcom Design, kama hujui ndio ile pale, kama hukuwa na habari hiyo.
Na namjua sana rafiki yangu sana kazi.
Yeah, hapo ndo Tafcom Designs. Na nilikuwa na mpango wa kuwa brand ambassador hapo kitambo, lakini akanambia kuna vitu hajaweka sawa na siwezi kuchimba chimba saa yote, vipi umefikia wapi, vipi. Yeye mwenyewe akiwa tayari ataniita na nitafanya. Ninataka sana kuwa brand ambassador wake because kazi anayofanya na kazi yangu ninayofanya zina mwingiliano fulani, unaelewa? Tumesaidiana kwa namna moja au nyingine, na akiwa amekamilisha, you never know, maybe ananitayarishia payslip, ajua ananilipa vipi, unaelewa? So mpaka nikuwe mvumilivu, mambo mazuri hataki haraka. So akiwa tayari ataniita na sita hesitate kufanya ile kazi yake.
Okay, leo tumepokea zawadi nyingi sana. Moja kati ya zawadi ambayo tumeona ni label fulani imeandikwa NzeleFlava. Na ni blinkali sana, by the way, napenda sana. Mapicha ilikuwa ni nini gani ama ilikuwa na box yake?
Ilikuwa kwa kibox fulani hivi inakaa kama ile ya ring, lakini ilikuwa ni hii bracelet, na nilifurahi because nilianzisha kitu in less than a week, kila mtu anaimba NzeleFleva, NzeleFleva, that means wamekubali. So shabiki wangu akaamua kuniletea bracelet ya NzeleFleva, nilisikia raha sana.
Vizuri sana.
Nilisikia raha sana, yani nikioga, nikilala, nikifanya nini siwezi toa.
Au sio?
Yeah, siwezi toa.
Tukimalizia kuna swali ambalo sikuwa nimekuuliza, nadhani nataka kumalizie. Nipe moja ya challenge ambayo kwa hiyo miaka 5 Msenangu the Band ambayo ilikupiga mpaka ukasema du, yenyewe hapa noma.
Challenges ziko kibao bro, ziko kibao, ziko kibao, lakini mimi huwa siangalii sana madhaifu, naangalia hata nikipata challenges huwa naziangalia in a positive way. Kwa mfano sasa hivi kuna wakati nilikuwa nilikuwa na show Kambe usiku na mchana nimekuwa mjana heri kule sehemu za kwetu. Nilipata challenge sana, gari ilipata breakdown hapo Kijiwetanga saa 2 usiku. Ilibidi tuanze show saa 6 saa 7 usiku. Ilikuwa complain complain mpaka sasa hivi nafikiri zile za Kambe kidogo nani jina langu halikuwa vizuri sana, lakini nililearn Nililearn kitu. Sasa hivi nikipata kazi nyingine mahali popote ama hata huko siwezi fanya makosa kama yale tena. Secondly, unajua hii kazi tunafanya kazi kwa club. Wengine tumelelewa katika familia za jamii za kidini sana za Kikristo. So unapata huko club watu wanalewa, wanarusha maneno yale matusi matusi, alafu pia naye wanadada ndio hao, alafu sisi pia hatujalelewa hivyo, unaelewa? So ni challenge ambazo zimetuandama sana, lakini nashukuru Mungu tuna overcome. Tuna overcome, yeah.
Okay.
Yep.
Hivi kufanya kazi na kampuni yoyote kama brand ambassador, labda vigezo gani wewe unaangalia labda ama tunaangalia nini?
Naangalia pia kampuni ambayo ina, because nikiwa brand ambassador wa kampuni, lazima kampuni pia iko na jina la kwamba itakuwa inanikuza mimi. Mbali na kwamba napata hela, lakini kampuni hiyo ni kampuni gani? Unaona? Ni kampuni gani? Iko na hadhi gani? Itanipatia nini? Kipato kwanza, halafu jina langu je litaenda vipi? Unaelewa? So paka niangalie ni kampuni gani. So, huwezi fanya kampuni ya kwa mfano kampuni ambayo inafanya vitu ambazo haziendani na maadili ya kijamii because you need money, unaenda kuwa brand ambassador vitu ambazo haziendani na maadili ya kijamii. So paka lazima kampuni iwe inazingatia maadili ya kijamii. Secondly, kipato kile kiko vizuri, nijenge jina lake na pia kampuni ijenge jina langu. Yep.
Okay, ujumbe kwa mashabiki wako ambao wamekuja kusherehekea hii siku yako leo na unawaambiaje? Na ambao wamekuwa na wewe madai hard fans wako unawaambiaje?
Nawapenda sana. Kwanza asante sana kwa support yenu. Mmefikisha Nije Story to 1 million views. Hata kama imekaa sana ni 6 years. Ni miaka 6 tangu tu post video ile pale. Sasa hivi ndio iko 1 million. Lakini I appreciate. Sasa hivi naachia video nyingine next week inaitwa Fare Yangu. Nilikuliwa fare. By the way, nilikuliwa fare.
Ukulefea sana.
Nilikuliwa fare. Yeah.
Sana.
Nikasikia uchungu sana, lakini hii ilinitia uchungu zaidi. Yeah, so fare yangu inakuja. Fare yangu inakuja, yeah. Video iko tayari, nitamwagia maybe next week. Naomba hii video i hit 1M in less than 6 years. Unaelewa? Because tuna grow. Tulipo sasa hivi si tulikuwa jana na juzi. So kama tulikuwa wachanga, tulikuwa wadogo, tukachukua miaka 6 tukafika hapa. Sasa hivi tumegrow. So natarajia kwamba afya yangu itachukua chini ya miaka 6 kuhit 1M. Na pia naomba wanisupport pale TikTok, wanisupport pale YouTube, wa subscribe to my YouTube channel na wa share my contact, my content. Pardon. They share my content, wa like, na nitafurahia sana. Pia Boomplay, muziki wangu iko Boomplay, iko Spotify, iko kila mahali, just search Manu Bayaz kwa kila platform utanipata pale. Na thanks for the support, thanks for the love, I love you so much.
Okay, kuna pia viongozi ambao wamekuja kina Susumila, kuna viongozi pia wa kiserikali wamekuja kusherehekea. Unawaambiaje pia?
Bana, mimi sikutarajia kama Susumila anaweza kuja kwa event yangu, lakini nimemwona amekuja na ameenjoy. Na sijawahi muona kwa event yoyote ya Bango unless kama amealikwa kuperform. Sasa hivi amekuja tu ku have fun, nimekaa naye kwa meza moja, I feel good kwa sababu si kitu cha kawaida kile, si kitu cha kawaida na naona ni mtu ambaye ana roho safi. Sijafanya kazi naye, sijawahi kuwa na ukaribu naye sana, lakini nahisi ni mtu ambaye ako na roho safi na wakati wote unaweza fanya kazi kama atakubali, ataridhia, wakati wote unaweza fanya kazi na yeye. I feel so good. Na pia MCA Chengo yuko wa Tezo na nasikia poa pia amekuja kunisupport. I feel good because ni watu ambao sina ukaribu na wao, lakini kupitia kwa mashabiki ambao ni marafiki zangu akina Humphrey Mwazala, AK Bemuta, wamejaribu kunitafutia watu ambao watakuja kunisupport zaidi. So I feel so happy.
Okay, amazing sana bana na hongera sana na kila la heri sana unapopiga hatua nyingine na hatua nyingine kubwa sana. So thank you so much.
Thank you, thank you. Asante sana. Asante.